Mwananchi, mambo vipi? Natumai uko poa na unaendelea vizuri kabisa kama ilivyo kawaida ya wananchi wote. Leo kabla sija kujuza kwamba nipo na ofisa habari, tayari umekwisha jua, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Subscribe Yanga TV hivi sasa kama bado hujawa mwanafamilia, kwa sababu wananchi tupo wengi, lakini idadi ya subscribers wetu wa YouTube bado inahitajika kuongezeka. Sasa kama inahitajika kuongezeka, bofya hapo kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi ambazo sisi wananchi tunazitoa na tunazileta kwako wewe ambaye unafaidika na unakula chakula cha maudhui ambayo yanatengenezwa na idara ya habari na mawasiliano kutokea Yanga Sports Club. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Leo nazungumza na afisa habari, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Hehe. Unajua nazungumza nini leo? Tumsikilize kwanza Ali Kamwe. Uko vizuri?
Uko vizuri ndugu yangu.
Una nguvu?
Na nguvu. Niko vizuri kabisa ndugu yangu. Niambie.
Safari ya kwenda Algeria. Kwanza mitandaoni imesemwa sana hii safari. Watu wengi walikuwa wakiulizia hii safari. Tukaona afisa pale ukabandika bango lako pap, utaratibu wa safari anaobuga King Bugatti kwa wachambuzi.
Kwa wachambuzi. Yeah.
Kwa wachambuzi, utaratibu wa safari kwa wachambuzi anao Bugatti. Nieleze utaratibu wa safari hii Ali Kamwe.
Yes, safari hii ya kihistoria kabisa, safari kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu kwa klabu kusafiri inatarajiwa kuwa siku ya kesho panapo majaliwa, na tutaondoka hapa Tanzania majira ya saa 5 kamili asubuhi, na tutaondoka kwa shirika la ndege la Air Tanzania, shirika bora kabisa la ndege barani Afrika.
Asubuhi. Tanzania.
Nafahamu na uhakika kabisa Watanzania hawajasahau kwamba ndege hii ni ndege ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na aliitoa kwa sababu ya Young Africans kusafiri kuelekea Algeria kwenye mechi ya marudiano ya fainali ya kombe la CAF dhidi ya USM Alger.
Suluhu Hassan.
Kwa hiyo ndege hiyo ndio ambayo itaondoka kesho majira ya saa 5 kamili asubuhi.
Algeria.
Lazima tuliweke hili sawa Alwatan, watu wafahamu kabisa kwamba tofauti ya saa kati yetu Tanzania na Algeria ni saa 2. Kwa sisi tukiwa saa 5 maana yake Algeria itakuwa saa 3 kamili asubuhi. Kwa nini ni muhimu kufahamu? Kwa sababu kuna muda wa kufika kule ambayo itakuwa tayari masaa yameshaanza kupishana kwa mujibu wa ripoti tutakuwa tunazitoa tukiwa tupo kule.
Wa kufika kule
Safari hii ni masaa 7 na dakika 40 angani na ni one way, tutafika moja kwa moja Algeria saa 7 na dakika 40 angani.
Algeria.
Na swali ambalo watu wengi wamekijiuliza, mnaondoka watu wangapi kwenye hiyo safari? Jumla delegation ambayo tuko nayo ni watu 259 ambao wanasafiri kutoka hapa Tanzania kuelekea Algeria kwa ajili ya kuiangalia mechi hii na kushangilia pia mechi ya marudiano, mechi ya pili ya fainali ya CAF Confederation kati ya Young Africans na USM Alger.
259.
Kwenye watu hawa 259 tunao wachezaji 29 wa kikosi cha Young Africans na tumechukua wachezaji wote kwa sababu wale wote ambao walisajiliwa kwenye michuano hii watavaa medali siku hiyo ya tarehe 3.
Siku hiyo
Haijalishi ni medali ya mshindi wa kwanza au ya mshindi wa pili, lakini watavaa medali ambao wachezaji wote wanasafiri kuelekea Algeria.
au mshindi wa pili medali.
Kwenye idadi hiyo pia iko technical bench ambayo tuko nayo, staff wake wote watasafiri, lakini pia staff wa Young Africans kwa maana wafanyakazi wa Yanga, idara yetu ya habari, idara ya sheria, idara ya masoko, kitengo cha wanachama na mashabiki wote pia na staff watasafiri kuelekea Algeria. Lakini pia tumechukua kundi la mashabiki wa Young Africans ambao na wao wataondoka hapa kuelekea Algeria siku ya kesho. Tumechukua baadhi ya mashabiki kulingana na taratibu ambazo uongozi ulizipendekeza, hususan wale mashabiki ambao walisafiri kwa njia ya basi na ya kuifuata Young Africans kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Marumo South Africa, lakini kama unakumbuka mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe, mechi iliyopigwa Kongo Lubumbashi kule, walisafiri na basi.
Ya Marumo, ndio. Makundi ya Kongo Lubumbashi.
Kwa hiyo tumechukua mashabiki Baadhi kutoka kwenye tumekuwa kipaumbele kwa sababu ya ushujaa ambao waliuonyesha kusafiri umbali mrefu kuifanya timu yao ikiwa inacheza ugenini. Lakini pia tumeangalia wadau tofauti tofauti wa mchezo wa mpira miguu kwa maana ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Wenzetu wa TFF, wenzetu wa BMT na wadau tofauti tofauti wa mchezo wa mpira wa miguu ambao kwa ujumla sasa ndio wanatengeneza kundi la watu 259 ambao wanasafiri hapa kuelekea Algeria.
Michezo. Algeria.
Mkuu wa msafara huu kwa upande wa TFF ambaye ndio anakuwa head of delegation ni makamu wa rais wa TFF mzee wetu Athman Nyamlani.
Athman Nyamlani.
Lakini kwa upande wa Young Africans mkuu wa msafara wetu ni mjumbe wa kamati ya utendaji anafahamika kwa jina la Gerard Kihinga.
Gerard.
Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wa safari na hiyo ndio orodha kamili ya watu watakaoondoka. Ile traveling squad ya Young Africans tutaipandisha kwenye peji zetu muda ukifika, nafikiri ni leo itapandwa. Tutaka kuwasiliana sana mkuu wa msafara wa TFF, tayari tumeshakwambia ni mzee wetu Athman Nyamlani. Ukitaka kuwasiliana na mkuu wa msafara upande wa Yanga ni mjumbe wa kamati ya utendaji Kihinga, ambao ukimtafuta atakupa taarifa kamili za safari hiyo. Kwa hiyo kwa hayo machache, naamini Alwatan Watanzania, wanachama na mashabiki wa Young Africans watakuwa wameipata picha nzima ya safari ambayo itaanza siku ya kesho saa 5 asubuhi kuelekea Algeria.
Ali, kuna nadharia nyingi sana katika mitandao ya kijamii na sio tu katika mitandao ya kijamii bali ni katika jamii nzima ambayo inazungumza kuhusu mpira. Hatua ambayo Yanga imefika, kuna watu wameanza kuweka mijadala kwa sababu ukichukua ubingwa ndio unatakiwa ujivunie, sio unafika fainali na ukapoteza ubingwa usijivunie. Tupo katika hatua ambayo wachezaji wetu umesema hapo watavaa medali kwa namna yoyote, tukiwa mshindi wa kwanza na tukiwa mshindi wa pili. Bila shaka hili ni jambo la kujivunia kihistoria, kwa sababu ni timu ambayo mafanikio haya hayajapatikana kwa urahisi na wala sio muda mfupi. Katika kipindi hiki cha katikati ambacho Alwatan nimezaliwa, pengine hakukuwa na timu kama hii. Nipate neno kutoka kwako, kwa namna gani wananchi wanatakiwa wajivunie kwa ukubwa wa historia hii ambayo imewekwa na Yanga?
Mimi naamini kabisa mashabiki wanachama wa Young Africans mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanajivunia sana sana timu yao, hasa msimu huu ambao tuko nao. Mimi nasema hii ni historical season kwa sababu vitu ambavyo tumeviachieve msimu huu hatujawahi kuviachieve toka klabu yetu imeanzishwa zaidi ya miaka 80 iliyopita. Maana yake kucheza fainali ya kombe la CAF, mashindano ya CAF ndo mara ya kwanza imetokea. Lakini pia tumekuwa na mafanikio hapa ya pamoja. Mara nyingi ukifuatilia mpira wa Afrika, mtu akitoa ubingwa wa ligi ya ndani anafanya vibaya kimataifa, Akitoa kimataifa anafanya vibaya kwenye ligi, lakini Young Africans tumeweza kumaintain hiyo, tumefanya vizuri ligi ya ndani, tumechukua ubingwa, tukiutetea ubingwa wetu tumetutoa msimu uliopita, lakini pia tumefanya vizuri kupitia mataifa, tumekwenda mpaka hatua ya fainali.
Kimataifa. ligi ya
Lakini pia ndani ya msimu huu kuna rekodi yetu ya unbeaten ambayo tumeifikisha michezo 49 ambayo ni kihistoria imeshika nafasi ya tano kwenye historia ya clubs zocheza michezo mingi zaidi kwenye ligi zile kubwa barani Afrika bila kupoteza. Msimu huu pia tumefika fainali mbili kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Haitoshi, tumecheza pia ngao ya jamii na tumechukua ubingwa. Kwa maana yake tulichofanikiwa kuiachieve msimu huu hatujawahi kuachieve kama club toka tumeanzishwa. Kwa hiyo naamini mashabiki wanachama wa Yanga tayari wana kitu cha kujivunia. Na huu mchezo wa marudiano, yes, tutavaa medali, haijalishi tumechukua ubingwa au hatujachukua. Lakini lazima wachezaji wajue mpaka sasa hivi mashabiki hawana pressure nao, kwa maana ya tukikosa ubingwa pressure itakuwa kubwa. Hatuna tunachowadai, ila tunataka waende siku ya tarehe 3 wakacheze mechi ile kana kwamba hakuna mechi nyingine kwenye maisha yao. Unaelewa?
Ndio.
It's a lifetime chance kwa career ya mchezaji ambao unaweza kuipata kwenye final ya Afrika. Hawataki kuichezea kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Mashabiki wanafurahia tupofika, lakini wachezaji lazima waende kucheza kwa sababu we've got nothing to lose, si ndio? Hatujawahi kufika, tumefika. Kwa hiyo we've got nothing to lose, hatuna pressure, hatuna chochote kile. They have to give 100% ya uwezo wao, 100%.
Jana nimeona wamefanya interview na wachezaji, nimependa mno kauli ya Bernard Morrison. Yuko very straight kwamba sisi tutakwenda kupambana kushinda kule. Maana yake ile final fever ambayo kwangu mimi naona kwa kiasi fulani itusumbua hapa nyumbani imeshawatoka wachezaji wetu. Nao wanakwenda kwenye mechi ambayo hawana tena pressure au ile fever ya bana hii finali washacheza moja tayari. Na ndio advantage ya kuwa na hizi mechi mbili. Kwa mimi naamini kwa squad ambayo tuko nayo, mafanikio pale tunajivunia sasa hivi, insha Allah tarehe 3 tutaongeza pia historia kwa maana ya kuchukua na ubingwa wa Afrika.
Inshallah. Katika historia hii Ali, mtu ambaye anachomeka ama anagongelea msumari zaidi historia yetu kuonekana ni historia bora ni Fiston Mayele. Pengine tukawa na top scorer sisi Young Africans msimu huu katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CAF.
Yeah, sure.
Fiston Kalala Mayele Predator ana mchango mkubwa bila shaka kwenye historia hii.
Sana sana sana, mchango mkubwa sana, na tulikuwa tunapitia takwimu asubuhi pale msimu huu kwenye michuano ya Afrika, kwa maana michuano ya ndoa na CAF Champions League na Confederation. Overall Mayele amefunga magoli 13.
Yeah.
Yes. Maana yake hakuna mchezaji mwingine aliyecheza CAF competition msimu huu hizi ngazi ya club alifunga magoli mengi zaidi ya Fiston Kalala Mayele.
Ya Fiston Mayele kwa michuano yote maana Champions League na Confederation.
Champions League na Confederation, yes.
Okay?
Lakini pia ukichukua magoli aliyofunga Mayele kwenye michuano ya CAF plus magoli aliyofunga kwenye ligi plus magoli aliyofunga kwenye kombe la shirikisho la Azam season hii, hakuna mshambuliaji mwingine, nazungumza magoli zaidi ya 30, alifunga magoli 30 msimu huu peke yake, hakuna.
Kombe shirikisho la Azam. Yeah.
Watu wanafuatilia interview wanatukumbusha hakuna mshambuliaji mwingine 30 plus goals kwa season hii ambaye amefunga ni Fiston Kalala Mayele peke yake.
Ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa hiyo tunazungumza mshambuliaji wa daraja la juu kwenye mpira wa Afrika ngazi ya vilabu ni Fiston Kalala Mayele.
Ngazi ya vilabu.
Tunajivunia sana kuwa naye, anatengeneza rekodi zake kama mchezaji, lakini rekodi zake zinakuja kuipa heshima kubwa pia klabu yetu. Kwa hiyo tunamwombea heri yeye pamoja na wachezaji wenzake, waamke salama tarehe 3 waende kupambana kuitafuta heshima ya Young Africans kwa michuano hii ya CAF Confederation.
Ali, mimi nikushukuru, sina la ziada, lakini nataka nipate kutoka kwako kitu kimoja. Shirika la ndege la Air Tanzania ni miongoni mwa vivutio ama ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa faraja sisi kusafiri. Hakukuwa na klabu ya Tanzania iliyowahi kuwa na msafara wa watu 260, 259, 259 wa timu moja.
259.
Timu inatoka nyumbani Tanzania inakwenda na jeshi lake katika nchi nyingine ikiwa na ndege binafsi, ikiwa na ndege ambayo ipo na kikosi hicho. Unajua ile ndege itakuwa inawakilisha Yanga tu.
Kabisa.
Na ulishauri kwamba
Tufunge bendera pale mbele pale. Kesho tutaongea na watu wa airport kesho. Kama tutashindwa kufunga bendera letu mbele pale, basi kwenye pembeni huku rubani ataka tunaondoka pale tufungue kioo kidogo.
Ameperusha hivi.
Perusha kibendera cha Yanga kile kwamba wananchi hao wanaondoka hao. Yes, utani pembeni, lakini nafikiri ni jambo kubwa kabisa.
Sawa.
Ndio maana sisi Young Africans tuendelea kumpongeza sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mapenzi yake kwa sekta ya michezo ni makubwa mno.
Makubwa.
Ameingia miguu yote miwili kuhakikisha anaweka hamasa kubwa. Kwa huu msafara ambao utaondoka kesho, watu wote ambao wamepata bahati ya kusafiri mule lazima wajue kwanza wamepanda ndege ya rais ambayo imetolewa na rais. Heshima yake hiyo ni kubwa. Ukipiga picha pale umeweka historia.
Ndege ya rais.
Yes. Lakini pia ujue unapanda kwenye msafara ambao unakwenda kuandika historia kwenda kucheza fainali. Unajua kuna msafara wa kwenda tu nje, afu kuna msafara wa fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo ni historia pia. Na tuwaambie pia mashabiki wa Young Africans, kesho kuanzia saa 12 asubuhi ukiamka tu kuwa karibu na Yanga TV hapa YouTube, peji zetu za mitandao ya kijamii, tutakava kila story ambayo inaendelea pale, tutawapa kila taarifa ambayo inaendelea pale airport, tuhakikishe haupitwi na kitu kwenye safari yetu.
Inaendelea chochote. Ndio. Mimi nikushukuru Ali Kamwe, nikutakie safari njema ya Tanzania.
Shukrani sana.
Najua ipo katika
Ukumbuke kubeba kitana na mafuta ya nazi.
cha nywele. Kwa nini mafuta ya nazi?
Umeshaangalia hali ya hewa Algeria?
Hapana.
Utapauka sasa. Tunakuwa mafuta ya nazi.
Kwa nini hujasema mafuta mengine?
Kule hayafanyi kazi. Ukichukua mafuta ya mgando ukienda nao kule unazidi kuganda. Unapaka unakuwa Mwarabu. Kwa hiyo paka yale ya nazi, ngozi inakuwa soft. Baridi ikija baridi inalainika.
Na kitana kwa sababu ya nywele.
Nywele. Si unyoi?
Bwana anaitwa Ali Kamwe, meneja habari na mawasiliano Young Africans. Mimi naitwa Watan Abdulaziz. Kawaida yangu ni kukukumbusha tu kwamba sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya. Hii ni kampuni yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 ya kuuza vifaa vya kielektroniki katika soko la kidunia. AC za Haya hazisubiri kwamba mgeni ukimuita ukiwasha AC umesubiri changanya. Ukiwasha AC imechanganya. Na sio AC tu, TV, friji na vitu kadha kadha, mashine za kufulia za Haya ni superb kabisa. Nikukumbushe pia tunadhaminiwa na SportPesa, wadhamini wakubwa hawa. Hawa ndio wadhamini wetu wakuu, na kawaida yao ni kukupa kile kibunda utakachokihitaji. Kwa maana gani? Unahitaji kibunda kizuri, bashiri vizuri, bashiri kwa uhakika. Ukipatia kibunda kinakuja tu mara baada ya mchezo kumalizika. Yanga na USM Alger 2-1 kule, 2-0, 3-0. Ukiweka pale ikakubali, baba kibunda chako unacho. Lakini pia sisi tunadhaminiwa na Afya Drinks, maji ya afya ndio maji ambayo wananchi tunatumia. Tumia maji ya afya na kinywaji cha Jembe Energy, uwe na energy ya kutosha na sauti yako iwe ya mamlaka, lakini uwe na nguvu, na ukitoka jasho unatoka jasho la afya kwa sababu unakunywa maji ya afya. Lipia Yanga hapo mtu wangu, kama bado hujalipia unajikosea mambo mengi na unaidhulumu ile nafsi yako inayoipenda Yanga. Lakini kama bado huja subscribe, subscribe sasa hivi. Yanga TV ndio sehemu pekee ambapo inakupa burudani. Sehemu gani tena? TV gani nyingine? Nani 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 huko? Weka pembeni Yanga TV. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Fani 255, Fani Magari.